Sana. Kwa hivyo ni jioni njema tena. Mungu wa mama mwanzilishi ametuwezesha tena jioni ya maombi. Jana tulifundishwa, tukahubiriwa roho ya kutosheka. Kumbe mtu akitosheka anaacha. Bwana we sana. Na ni kweli kabisa, roho ile ya kutaka ile ya njaa ndio roho ya kupendeza Mungu. Maana mwanafunzi huwa anataka kila wakati, atosheke, anataka kufundishwa, atosheke, anataka kuhubiriwa, maana hajajua, maana hajafika kule anakotakikana. Mtu akifika ndio anapumzika. Sasa roho hiyo ukweli ni mbaya, lakini kuwa mwanafunzi ni kitu kizuri, kujifunza, kujifundisha. Si kila saa unasikia kufundishwa, kila saa unasikia uongezewe. Ndio maana tunakusanyika kila wakati. Ikifika siku ya Jumatano tuko hapa, ikiwa ni Alhamisi tuko hapa. Mafundisho haya hayako kila mahali. Sisi hata hakuna haja ya kutafuta siku hiyo, sasa sijui nitafanya nini. Unajua kale ibada iko, maana ni kitu cha hakika. Ni Mungu aliyesema msiache kukusanyika pamoja. Na kwa sababu Mungu humpa mtumishi wake, Bwana we sana, atuongezee yale ambayo Mungu anamwambia kila wakati. Kila kukicha anafanya upya, kila kukicha anafanya upya. Kwa hivyo tumekuja na ni siku ya maombi, yeye atuongoze vile Mungu anavyotaka, atuongoze, atufundishe lile atakalosema twende magotini tuombe kwa hilo. Sote tunaenda kwa hilo, tunaingia kwa hilo neno, maana ndilo ambalo Mungu amempa. Bwana sana. Hichi ndio kitu kinapendeza Mungu kila wakati, kujua hao watu wanajua kumbe kuna mtu hapa niliyemweka mimi, ya kwamba yale anenayo yanatoka kwangu. Hilo neno linapendeza Mungu sana. Ndio kila tunaloliomba anamsikia mtumishi wake, unakuta lile neno linatimia. Bwana sana, unakuta hilo neno linatimia, kwa sababu anaona hawa wanaonena nao wanatambua ya kwamba huyu ni mtumishi wangu, nimemsimamisha mimi, na ya kwamba yale anenayo wanaamini yanatoka kwangu. Kwa hivyo kila ambalo yeye Mungu anamsikia. Kwa hivyo tumekuja ili kwamba aweze kutuongoza tena, ili tukienda kwa maombi tuende tukijua tunaomba kitu ambacho kinatoka kwa Mungu, kimetiwa ndani ya mtumishi wake. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, mtumishi wa Mungu, karibu kwa heshima utuambie yale ambayo Mungu wa mwanzilishi amekupa jioni ya leo.
Wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Kuna watu wengi duniani, si kwamba hawaoni, si kwamba hawasikii, si kwamba hawajui, lakini mfungwa yeye naye kufunguliwa kadirisha,
Many people on this earth, it's not that they don't see, it's not that they don't hear, it's not that they don't know, but any prisoner, he has only a small window open for him.
akaona watu kule nje, saa ingine anatolewa nje, lakini hawezi kuenda hatua kubwa.
Then he sees out people outside. Sometimes he's taken out, but he cannot make so many steps ahead of him.
Sasa watu wa Mungu popote walipo, si kwamba hawajui, si kwamba mwanadamu haoni,
Therefore, the people of God, wherever they are, it's not that they don't know, it's not that the human being doesn't see, but they are bound.
lakini wamefungwa. Mtu akiwa gerezani
When one is in prison,
kuona wafungwa, anataka kuzungumza, pengine mkewe amekuja kumwona,
he sees the prisoners, he wants to talk, maybe his wife has come to see him.
anawekwa hapo kadirishani hapo,
He's put at that small window.
watoto ni wazima, hata huko hatuna neno.
The children are all right, we are also all right here.
Amefungwa, afanyeje sasa?
He's a prisoner now, he cannot do anything.
Sasa nasi tumefungwa kumwendea Mungu, maana ni yeye mwenye mazuri, Huwezi kwenda.
Now we are also bound, going towards God, because it's him who has a Nice things. You cannot go.
Hata unaona watu wanapiga makofi, huwezi.
You see people clapping their hands, but you cannot go.
Unaona watu wanatoa zaka, huwezi.
You see people giving out their tithe, but you cannot do anything about that.
Mfungwa hatoi, mfungwa hatoi.
Any big man doesn't give out.
Mfungwa hatoi hata sumuni.
Any prisoner does not give out even 50 cents.
Amefungwa, atawezaje kutoa?
He's the prisoner. How can he offer anything?
Hawezi.
He cannot. A prisoner
Mfungwa hawezi kutii mumewe, maana yuko gerezani.
cannot obey her husband because she is in prison.
Yote yatafanyika duniani wakati mtu amefunguliwa, yuko huru.
All these things will be done on this earth by the time one is released and completely free.
Sasa tunaombi, tumuombeni Mungu.
Then we have a prayer. Let's pray to God.
Watu si kwamba hawasikii, watu si kwamba hawaoni, si kwamba hawataki, wanataka sana, lakini hasa afanyeje na amefungwa?
Not that people don't hear. It's not that people don't see, that they don't want. They want it very much. But then what does he do? And yet he's a prisoner.
Mtu aliyefungwa hayuko huru.
Anyone who is a prisoner can never do it.
Nimeona mama mmoja kutoka nchi jirani
I've seen one lady from a neighboring country with her young boy.
na kijana wake, asema mimi nataka niende mpaka hapo headquarter nione muji na wale walio hapo.
He said, I want to go up to the headquarters. I see the home and those people around there.
Huyu amefunguliwa, huyu ndio unaona ametoka huko mpaka hapa.
That one's been released. That's why I find her coming up from that far to this place.
Amen.
Amen.
Gharama ni zake.
The cost will be hers.
Alifanywa muujiza juzi tu,
A miracle was performed on her the other day.
alikuja na gari yake, mtoto alipata gari, akamwambia mama, ingia hapa twende tukasalimie.
She came with her car, the child got a car. She said, get in here, Mama, I go visit.
Wakaja mpaka hapa na wakarudi.
They came to this place and they returned.
Unaona pendo vile lilivyo.
See how love is.
Sasa ndugu zangu, hizi ndizo dalili za kwamba watu wanaona,
Now then, my dear brethren, this is the signs that people are seeing, people are hearing, but taking a step is not possible because it's bound.
watu wanasikia, lakini kuchukua hatua haiwezekani, maana amefunga. Sasa tutaomba Mungu afungue watu wake popote ambapo wamefungwa.
Now we shall pray for God to release his people. Wherever they're bound.
Ikiwa Kitale walitoka wale, na Uganda na Tanzania na kila mahala, kukabaki wengine huko.
If many people like those who came from Kitale and Uganda and Tanzania and everywhere, some also remain.
Si kama hawataki, si kama hawajui.
Not that they don't want, not that they don't know.
Tuwaombee wafunguliwe kama wengine walivyofunguliwa,
Let's pray for them to be released, just like the other people who are released.
na tunaamini watakaofunguliwa ni wengi, hata wale waliokuja ni wachache.
And we believe those who will be released will be more than the ones who came here.
Hili ndilo ombi, tuombeni tena kwa moyo.
This is the prayer we should make wholeheartedly.
Tena tusiombe kiutaratibu, yani sije nikasikika sauti yangu.
And you should not pray with a certain orderliness that my voice should not be heard.
Tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Wakati mwanamke anazaa ulimwenguni,
The time is a woman is bearing a child on this earth.
hata mkapiga kelele nzuri za nini, yeye ameshikilia moja, anataka mtoto huyu atoke tumboni.
Whatever nice noises you make, she'll just want to deliver her child.
Akisha kutoka ni shangwe na vigelegele.
Once she gets out, it's ululation and lots of cheerfulness.
Sisi nasi tu wazazi, tuombeeni ndugu zetu ambao wamefungwa, wanasikia, wanaona, wanajua, lakini aliyefungwa hawezi kutoka gerezani
We are also parents. Let's pray for our brethren who are bound. They hear, right? They see, okay? They know. But any prisoner can never get out of prison on his own.
mwenyewe. Mwambie askari, mahindi yangu huko yanaenda na nyasi, sasa nataka kwenda kupalalia, si nitarudi tu.
And maybe tells the guard, my maize is going with grass there, and I'm going to do some weeding, but surely I'll come back.
Naambiwa kama yatakufa na nyasi na yafe, lakini wewe uko hapa.
He'll be told, if your maize will die, then let it die, but you stay here.
Maana mfungwa afanyeje jamani?
Because she's a prisoner, he's a prisoner, what shall he do there?
Mfungwa hawezi.
A prisoner cannot.
Tumwambie Mungu hatuwezi, maana tumefungwa.
Let's tell God we are unable because we are imprisoned.
Tumwambie Mungu tuokoe.
We tell God to save us.
Mfungwa hana chochote mfukoni, lakini aliye huru milioni 1 hakosi, milioni 2 hakosi, hata hapo ulipo hukosi 500,000.
Any prisoner has nothing in his pocket, but one who is free, he may have even a 10 shillings. Maybe that means 2 million shillings. And maybe you have 500,000 shillings where you are.
Haya, na Mungu anakuambia nipe, maana na kazi nazo.
You cannot tell him, give me, because there's some work to do with it.
Sasa tutaomba waliofungwa wafunguliwe.
Now we shall pray that the prisoners to be released.
Tutaanzia mji wa Mariakani hapa na Kokotoni na kila mahala na Kilifi yote, Kenya yote na Uganda yote na Tanzania yote, watu wafunguliwe nyororo ambazo zimefunga watu wa Mungu.
We shall start from the town of the home of Mariakani and Mpeketoni and everywhere, the whole of Kilifi and the whole of Kenya and the whole of Uganda and the whole of Tanzania. People should be released. The chains which are bound the people of God.
Sijui mnayo matumaini.
I don't know if you have that hope.
Mungu Angalia wewe na mimi, maombi tutakayoomba ndugu zangu, tena tuombeni tena kwa moyo, si kwamba hawako na si kwamba hawajui na si kwamba hawaoni, hata wengine wana ushuhuda mkubwa.
God is looking at you and I. Prayers we shall make here, my dear brethren. And let's pray wholeheartedly. It's not that they're not there. It's not that they don't know. It's not that they don't see. Some have a joy.
Amen.
Amen.
Sasa tutaomba, tutaomba.
So we shall pray. We shall pray for God to release his people.
Mungu fungua watu wako, Mungu fungua watu wako, Mungu fungua watu wako.
Oh God, release your people. Oh God, release your people.
Hawataweza, maana mtu amefungwa.
They won't make it. Because one is bound.
Kazi ambayo inaweza kufanywa na mtu mmoja,
The work that can be done by one man,
utangoja watu 50 ndio wafanye hiyo kazi.
you will wait for 50 people to do that job.
Wengine wako wapi?
Now where are the others?
Wako, lakini wamefungwa.
They are all right, but they are bound.
Sasa tulilie ndugu zetu waliofungwa watoke kila gereza ili wamjie Mungu wao na wamtumikie na wamwamini.
Let's cry for brethren who are imprisoned, that they may get out from every prison, so that they may return to their God and they serve him and believe him.
Tutaomba tena kwa nguvu, tena kwa bidii.
We shall pray with all our strength and very diligently.
Na Mungu anasema hata kabla hamjaomba tayari mimi nimesikia.
And God says, even before you pray, I have already heard.
Kwa hivyo Mungu amesikia tayari.
Therefore, God has already heard.
Hata tukienda kwa maombi,
So when you go for prayers,
ni watu wafunguliwe, watu tu wafunguliwe,
people should be released. People should just be released.
kuanzia Mariakani hapa na kuendelea kila sehemu mpaka dunia nzima.
Right from Mariakani here and going into every area, up to the whole earth. We shall pray.
Tutaomba. Wengi wamefungwa.
Many people are bound.
Utaona mtu amekalia marungi anatafuna,
You see one sitting on the cat and chewing it.
anatafuna.
He's just chewing it.
Huyu si wa kulaumu, si wa kumchukia, amefungwa.
This one should not be blamed. He should not be jumped upon. He's bound.
Anataka atoke kifungoni sasa.
He should get out of the imprisonment.
Mbona inakuwa namna hii?
And why is it like this?
Mbona imekuwa hivi?
Why is it so?
Kulaumiana.
Blaming each other.
Hata sio hivyo, tutaenda kuomba watu wafunguliwe popote walipo.
That's not the case. We shall pray for people to be released wherever they may be.
Waliofungwa wafunguliwe, kila nyororo.
Those ones who are in prison should surely be set free. Every chain.
Amen.
Amen.
Hebu tusome Matendo
Let's read then the book of Acts, chapter 16, verse
16:25.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa.
Praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's chains were loosed.
Tetemeko likashuka pale, milango ya gereza ambao watu wa Mungu wako ndani, milango yote ikafunguka.
The earthquake descended upon them. The doors of the prison in which the people of God were, all the doors were opened.
Hata maaskari wenyewe wakashutuka.
Even the guards themselves were scared.
Maana kulikuja kishindo pale.
There came a very heavy blow there.
Hii ni maombi ndugu zangu.
These are prayers, my dear brethren.
Kuna njia kwa Mungu ya kumwimbia na kumsifu na kumshukuru,
There's a way to God of singing for Him, praising Him, and thanking Him.
halafu na kumuomba, mwambia Mungu tunataka hili, tunataka watu walio makanisani, makanisa yajae.
Then we pray to Him. We tell God we want this. We want people in the churches. The churches be full.
Tunaweza kusikia saa ingine mochari inaongezwa kujengwa,
You can hear sometimes they are increasing the size of the mortuaries.
maana wanaendelea kuondoka duniani.
Okay, because they're always departing from the earth.
Sasa tuombeni
Now let's pray, yeah, so that this work may be reduced.
hii kazi ipungue hii, maana kwa vyovyote tuliambiwa tutaondoka duniani,
Because in any case, we're told to depart from this earth anyway.
lakini si zile safari ambazo si za haki.
But not those unrighteous journeys.
Tuombeni jioni ya leo, tunataka wandugu na wadada
Let's pray this evening. We want brethren and sisters,
haya wanakwaya wafike wakati wao.
okay, the choir members, their time has come.
Wamekuwa wazee, hata kucheza hawezi tena.
They become so old that they cannot dance anymore.
Kuwe kuna wengine tayari wako hapa.
There should be someone ready there.
Kazi ya Mungu isilale.
The work of God never to sleep.
Amen, iendelee.
Amen. Should continue.
The singer,
Mwimbishaji hawezi, macho haoni tena, wako tayari hapo.
he cannot do it because his eyes are so small. There are so many already there.
Tunataka iwe hivyo, watu wafunguliwe, watu wamjie Mungu kwa njia yoyote ile.
We want it to be like that. That people should be released. People should come to God in any way whatsoever, so that God may bring his people.
Mungu alete watu wake kila mahala ambapo mwanadamu amefungwa.
Everywhere where the human being is bound.
Wengine wanafungwa na visababu fulani fulani.
Some are in prison by certain causes.
Mimi siwezi kuokoka hivi saa hii, sijui kuna nini kuna nini.
I can never be saved at this time. I don't know what's wrong here and there. Or I see, we shall pray here for the God of the founder
Oh, sisi tutaomba hapa. Mungu amwanzilishi aliyeweka jina lake mahala hapa.
who put his name at this place. We believe
Tunaamini utakujaona hapa juu pamejaa na kule kando kando, na si wakati wa mkutano,
you'll find up here people are full, and at the side of this time, not the time of crusade, it's a time like today.
ni wakati kama wa leo, ni wakati kama Jumapili.
It's a time like a Sunday.
Hiki kitu ni kizuri sana na watu wanakijua tena wanakiona.
This thing is very nice indeed. And people know it very well and they see it too.
Kuzungumuza wao, sema hawa watu hamtawaweza, wana umoja.
They talk. They say, these people will never disable them. They have unity.
Si unaona wanajua kuna kitu hapa.
See, they know there's something here. Let us pray from at every place up to the end of the human being, wherever he is, that he should get out of prison, that they may praise their God, that they may uplift their God,
Tuombeni kila mahala mpaka mwisho wa mwanadamu mahala alipo atoke gerezani, wamsifu Mungu wao, wamuinue Mungu wao, ili utajiri wao akaweze kushushwa kila wakati.
so that the Lord may brought down everywhere at every time.
Amen.
Amen.
Tutaomba tena kwa moyo, watu wapone magonjwa na udhaifu wa kila aina popote walipo, walio mbali na walio karibu, wapone tena wapewe haja za mioyo yao.
We shall pray wholeheartedly for people to be healed of diseases and every type of feebleness, everywhere they are. Those who are very far and those who are very near, that they may be healed. And then they are given the desires of their heart.
Ile haja uliyo nayo moyoni mwako, Mungu atakupa, yuko tayari yeye.
Whatever desire you have in your heart, God will give you. He's quite ready to do it for people to be healed, that they may be given the desires of their hearts.
Watu wapone, wapewe haja za mioyo yao. Sasa wafunguliwe gereza ambavyo wamefungwa.
Now then, they should be released from the prison in which they are bound.
Paulo alitoka na wafungwa wengine wakatoka, nasi tunataka watoke kila mahala ambapo wamefungwa mwanadamu.
Paul got out, and some other prisoners also got out. And we shall want them to get out of every place they are bound, these human beings.
Ikiwa mtaamini hilo, Mungu ataanza kazi hiyo leo leo leo.
If you believe it that way, God will start that work right today.
Jacob anasema nilishangaa,
And James says, I was amazed when I saw a vision.
nikaona maono, wengine wanapanda na wengine wanateremuka, na ndio kanisa lilivyo.
Some were climbing and others were descending. And that's how the church is.
Watu wanaingia, watu wanapanda.
People keep entering. People are climbing.
Ni vipi leo nimekata shauri, nimeamua, ndio naona niko hapa.
How is it now today? I've decided today. I've decided. That's why you find me here.
Mnakutana hapa na wale mnaojuana hapa hapa, karibu karibu karibu, kumbe leo umefika leo.
You meet here with such people as we know right here. Oh, so and so has reached today.
Ni yale maombi ambayo mumeomba, Mungu atasikia.
It's because of the prayers which you have made and God heard them.
Na tunaomba maneno ya haki tena ya kweli,
And we shall pray very righteously before you that people should be released.
watu wafunguliwe, wafunguliwe nyororo ambazo wamefungwa.
They should be released from the chains they're bound with.
Wanataka lakini hawawezi.
They want, okay, but they cannot do it.
Mtu aliye jela, nimesema anaona nje, lakini haendi nje kama atakavyo,
Anyone who is in prison, I said he sees outside, but it doesn't go out in the manner he wants.
ni afanye kuruhusiwa.
He has to be allowed.
Anajua njia ya kwenda chooni, anajua
He knows the way to the toilet, all right.
atapelekwa, maana ni mfungwa, amefungwa.
He'll be taken there because he's a prisoner, very much bound.
Sio kama ni huruma hizo.
That's not any mercy at all.
Sasa kwa sababu Mungu anasikia, Mungu atuponye ulegevu popote pale, na watu wapate kufunguliwa walio gerezani, masikini, tajiri, mkubwa, mdogo, watu watoke gerezani.
And because God hears, may God heal us out of laxity, wherever we may be. And people who are in prison to be released. The poor, the rich, the great one, the small one, that people may get out of prison.
Nauliza watu wa Mungu jioni ya leo, je, mnaamini hivyo?
I'm asking the people of God this evening, now, do you believe that?
Watu watoke gerezani, wamefungwa, si kwamba hawaoni nje.
People to get out of prison. They are bound. It's not that they don't see the outside.
Mfungwa anaona nje, lakini hawezi kuenda.
A prisoner sees what there is outside, but he cannot go to it.
Vitu vizuri anaviona, lakini hawezi kuenda.
He sees the nice things, okay, but they cannot go to them.
Tumwambie Mungu tufungue, fungua watu wako, wako gerezani, hawawezi kukujia.
Let's tell God to release us. Release your people. They are in prison. They cannot come to you.
Twaomba ufungue watu wako, ili tutarudia na turudie na turudie, na watu wapone na watu Wabarikiwe.
We ask you to release your people. And we shall keep on repeating this thing until people are healed and blessed.
Tukitoka hapa utaona ameanza kuingia mmoja mmoja,
When we leave this place, you'll find one after the other getting into the church.
hata wawili wawili, hata uje uone wamejaa hapa.
And in fact, two at a time. And you see them being filled in here.
Na si siku ya Pasaka na si siku ya Christmas, utakuja ona maana ni lango la mbinguni hapa.
And it's not Easter Day, it's not Christmas Day either. Because this is a heavenly gate.
Ikiwa tutaamini hilo na mioyo yetu iamini hivyo, Mungu atafanya kitu kizuri sana.
If we shall believe that, and if our hearts believe it that way, God will do a very nice thing indeed.
Sasa hata sitaki niende mbele, nataka tuingie magotini, tumuulizeni Mungu.
Now then, I don't want to proceed. I want us to go kneeling down. Then we ask for us.
Kuna msamaha hapo, Mungu ataushusha, na kuna kitu Mungu atatenda.
There's some forgiveness that God will descend upon us. And there's something that God will do.
Naamini Mungu tayari.
And I believe you're ready.
Twendeni magotini tumuombe Mungu.
Just kneel down now. We pray to God.
Marko
Book of Mark, chapter 11,
11:24.
24.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will have them.
Sasa basi, yoyote ambayo tumeyaomba kuanzia saa hii yamekuwa yetu.
Now then, whatever we have asked for from this time, they will become ours.
Maana aliyezungumza maneno hayo
Because the one who talked those words is not a certain boss.
si mkubwa fulani, ni Yesu mwana wa Mungu alizungumza hili neno.
It's Jesus, the Son of God, who said these words.
Mkiomba yoyote yale mnayoyaomba,
If you ask for anything you pray for, and then what's remaining is believing, because they are already ours.
alafu imebakia kuamini, maana tayari ni yetu. Kilichotangulia ni kule kufanywa yetu hayo tuliyoyaomba.
That which preceded is for those things to be made ours.
Kwa hivyo hata tukitoka hapa yamekuwa yetu.
So when we leave this place, they will become ours, whatever we want.
Tunataka nini? Haya, tusimame ndugu zangu, tufunge ibada yetu kwa maombi, tukiwa na matumaini kwamba tayari tumeyapata.
Okay, let's stand then, my dear brethren, that we may close our worship service in prayer, while having every hope that we have already received.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Pastor Pascal atufungie ibada.
Pastor.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru ewe Mungu wa mwanzilishi uliye hai ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mungu Baba kwa ibada njema ya maombi jioni ya leo, maana Bwana uliona Mungu wa mwanzilishi watu wako Bwana wako gerezani, wamefungwa Bwana katika matatizo mbalimbali, magonjwa na udhaifu na dhiki na shida nyingi, Mungu wa mwanzilishi. Ndiposa Bwana ukamtumia mtumishi wako jioni ya leo kutuongoza katika hayo maombi, na tunaamini wewe Mungu wa mwanzilishi, hakika Bwana ni mwaminifu, umesikia tayari na umejibu. Yesu Bwana mwana wa Mungu, nakushukuru kwa kazi njema kujibu watu wako Bwana kila mahitaji, kuwafungua watu wako, kuwatoa gerezani, kuwaweka huru, ili Bwana wakaweze kukutumikia kwa furaha na amani, wakiwa na uzima tele na afya na amani. Bwana, jina lako lipate kutukuzwa. Asante Mungu mwanzilishi, kamzidishie mtumishi wako Bwana, palipotoka hilo neno ukapazidishe Bwana maradufu, ili Bwana hata siku nyingine tukaweze kula na kunywa kutoka mezani kwako Bwana Yesu Masihi mwana wa mbingu. Baba, angalia nyumba ya mwanzilishi wako, kaifunike Bwana na utukufu wako, Ifunike Masihi, ukaifunike Bwana na uzima wako na furaha yako na amani yako Bwana, maana wema huu wote tunauona umepitia kwa nyumba hiyo Masihi. Sante Baba, naamini hata kanisa lako Baba utalifungua kwa amani na utawalaza kwa amani, wakazidi Bwana kulitukuza jina lako, maana umewafungua, umewaweka huru, umewatoa gerezani, wamekuwako huru. Mungu amwezeshe. Nashukuru Bwana nikiamini umesikia na umejibu na umetimiliza, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Hey.
Amen.
Bwana awabariki sana ndugu zangu.
Marko 11:24.
Book of Mark, chapter 11, 24.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will have them.
Sasa basi, yoyote ambayo tumeyaomba kuanzia saa hii yamekuwa yetu.
Now then, whatever we have asked for from this time, they will become ours.
Maana aliyezungumza maneno hayo
Because the one who talked those words is not a certain boss.
si mkubwa fulani, ni Yesu mwana wa Mungu alizungumza hili neno.
It's Jesus, the Son of God, who said these words.
Mkiomba yoyote yale mnayoyaomba,
If you ask for anything you pray for, and then what's remaining is believing, because they are already ours.
halafu imebakia kuamini, maana tayari ni yetu. Kilichotangulia ni kule kufanywa yetu hayo tuliyoyaomba.
That which preceded is for those things to be made ours.
Kwa hivyo hata tukitoka hapa yamekuwa yetu.
So when we leave this place, they will become ours.
Tunataka nini?
Whatever we want,
Mwanadamu ana haraka haraka, lakini tutulie sasa, maana tumeomba.
a human being is always in a hurry. But let's settle down now, because we have prayed.
Unataka nini?
Whatever you want, whatever you want.
Unataka nini? Pengine hata hujayaombea, na Mungu atayafanya.
Maybe you haven't prayed for some of those things, and God will do them.
Mungu atayafanya.
God will do them.
Hata mkiwa hapa, mrudi nyumbani, mjue yote tuliyoyaomba ni yetu, tumeyapata.
So while you are here, when you return to your home, you should know whatever we have prayed for are ours, we have already got them.
Mungu wetu hana maneno ya gizani gizani.
Our God doesn't work in darkness. Oh no.
Gereza lilitingishika, hata wafungwa wakasema tuko hapa, sije ukafikiria tumetoka.
That the whole prison was shaken. The prisoners who did say, we are here. Don't think we have escaped.
Hivyo hivyo nawe utatoka gerezani, si maneno tu, hapana.
Same way. And you'll get out of prison. These are not just words. Oh no.
Kuna kitu Mungu atakufanyia hata mwenyewe ujue huyu ni Mungu.
There is something that God will do for you and you will know this is God.
Paulo na wenzake
Yes, Paul and his colleagues,
wakayaona yaliyofanyika kwa yule Mungu alikuwa akimuomba.
they saw whatever happened through that God we prayed to.
Alafu sisi tuombe iwe kimya kimya, kuna kitu Mungu atakifanya.
And then we pray, we become silent. There's something surely that God will do.
Tunashukuru Mungu maana tayari amefanya.
We thank God because He has already done it.
Hata tukitoka hapa hivi.
So when we leave this place, that's how it is.
Je, mnayo furaha?
Do you have that joy?
Haya, tusimame ndugu zangu, tufunge ibada yetu kwa maombi, tukiwa na matumaini kwamba tayari tumeyapata.
Okay, let's stand then, my dear brethren, that we may close our worship service in prayer, while having every hope that we have already received.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Pastor Pascal atufungie ibada.
Pastor Pascal, please close the service for us with prayer.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru ewe Mungu wa mwanzilishi uliye hai ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mungu Baba kwa ibada njema ya maombi jioni ya leo, maana Bwana uliona Mungu wa mwanzilishi, watu wako Bwana wako gerezani, wamefungwa Bwana katika matatizo mbalimbali, magonjwa na udhaifu na dhiki na shida nyingi, Mungu wa mwanzilishi. Ndiposa Bwana ukamtumia mtumishi wako jioni ya leo kutuongoza katika hayo maombi, na tunaamini wewe Mungu wa mwanzilishi, hakika Bwana ni mwaminifu, umesikia tayari na umejibu. Yesu Bwana wa Mungu, nakushukuru kwa kazi njema kujibu watu wako Bwana kila mahitaji, kuwafungua watu wako, kuwatoa gerezani, kuwaweka huru, ili Bwana wakaweze kukutumikia kwa furaha na amani, wakiwa na uzima tele na afya na amani. Bwana, jina lako lipate kutukuzwa. Asante Mungu mwanzilishi, kamzidishie mtumishi wako Bwana, palipotoka hilo neno ukapazidishe Bwana maradufu, ili Bwana hata siku nyingine tukaweze kula na kunywa kutoka mezani kwako Bwana Yesu Masihi mwana wa mbingu. Baba, angalia nyumba ya mwanzilishi wako, kaifunike Bwana na utukufu wako, Funike basi, ukaifunike Bwana na uzima wako na furaha yako na amani yako Bwana, maana wema huu wote tunauona umepitia kwa nyumba hiyo Masihi. Sante Baba, naamini hata kanisa lako Baba utalifungua kwa amani na utawalaza kwa amani wakazini Bwana.